Leo niko na furaha kwa sababu sasa ni wakati wangu sasa ya kusema. Na ikiwa wakati yangu ya kusema, goalpost, it is my duty kuangalia hao vijana. Na ile kazi wakati mnafanya, mimi najuaga mnanisaidia. Hiyo nitafanya kabla hii mwaka iishe, nitamalizia hiyo maneno yote. Kwa hivyo Eric, ufuatane, yes, muhakikishe hiyo tumemalizana nayo, ndio hawa vijana wetu hiyo long holiday wakuwe na kazi ya kufanya, wasipate nafasi ya kwenda huko nje kwa vitu zingine zenye zitakuwa zinaharibu. Pia ni waombe tafadhali, mko na vijana wengi wenye wamemaliza shule, wenye hawajamaliza shule, hata tukishida tukiiba one term, kama hawata register kama voters ni kazi ya bure. Yes, ni kazi ya bure. Yeah? Na hata wenye wanataka kusupport Meja, yeah? Akuwe mbunge tena, kama hauna kura ni kazi ya bure. Kama unataka kusupport Mofaya na hauna kura, haupatii hawa vijana nafasi waende waregister na kuwasukuma, yote ni ya bure. Ama kwa hivyo let's make it our duty, tuongeleshe our youth, tuhakikishe sini hapa watu wanasema ni kwa DC, sio kwa DC, ni hapa kwa DO, hapa kwa social hall. Sawa? Kwa hivyo tafadhali tuhakikishe wote vijana wote wamefikisha miaka, wameenda. Na ndio unaona saa nyingine Kasongo anaringa, nasikia akisema ati nyinyi mtapiga kelele lakini hamtafanya nini? Kwa sababu hawa vijana wetu kama hatutawasukuma, the young generation wa register as voters, wataendelea kuuawa, wataendelea kuwa abducted. Wewe mzazi utaishi kulia kazi yao. Na mkitaka kujua huyu Kasongo ni kusema nini, anything to do with the youth, anything to do with the youth, hiyo hapendi. Lecturer wamekaa nje miezi sijui 4. Wakati aliulizwa akasema hiyo kazi ya lecturer hataongea kwa sababu iko na minister. Lakini saa hiyo hiyo bado akaongelea barabara. Ni kama minister wa barabara hayuko. Saa hiyo hiyo akaongelea maneno ya affordable housing. Ni kama minister wa nini? Minister wa housing hayuko. Lakini kwa sababu ni maneno ya youth, hiyo hataki na hataki kujicommit. Lakini tusipofunguka macho, tutakuwa na shida kubwa sana. Your Excellency, wakati ulikuwa kazini, najua this is the constituency yenye mlitembea ikiwa the first, kufungua the first project ya CDF hapa inaitwa Komarock South. Mahali hapo kuna mahali tulikuwa tumejenga shule na CDF from zero. Hiyo shule tayari iko na wanafunzi 6,000. Na nashukuru Mungu. Lakini wakati mlikuja mkapromise kutengeneza hiyo barabara. Mpaka wa leo hiyo barabara haijawahi tengenezwa. Mkakuja, kulikuwa na shamba ingine eka 5 hapo. Hiyo eka 5 mkasema tutapewa. Tufanye nini? Tutengeneze TVET. Kwa sababu Embakasi Central hakuna mahali vijana wanaweza saidia kufanya hii maneno ya TVET. And I think it's whole Embakasi, Embakasi Central, Embakasi East, Embakasi South. Hiyo kiwanja bado iko hapo, walikataa kununua. Lakini sijui kama walikataa kununua ndio waigrab, because najua wao ni watu ya mashamba na kazi yao ni kuiba mashamba. Labda waliona hiyo shamba iko na value. So kiwanja bado iko hapo, kiwanja hatukupewa. Na ndio wakati unasikia nikisema one term na nikisema hii serikali ni ya uongo. I was the first victim wa kudanganywa. Kwa sababu I think ilikuwa mwezi wa 9 after swearing in mkakuja. I know you can remember. So nakuomba Mungu akitujalia, na najua atatujalia. Mungu akitujalia na najua atatujalia. Kwa sababu ile group uko nayo Mimi nikisimama hivi, na ndio unasikia nikiambia Mofaya. Mofaya, kama unataka kiti, kama hutajoin hii chama itakuwa ngumu. Yeah? Mofaya. Najua tuko chama ya DCP tukiongozwa na Rigathigachagua. Tuko na Wiper tukiongozwa na Kalonzo Musyoka. Tuko na hii chama ya Eugene Wamalwa wakiwa na Natembeya. Matiang'i ndiye huyo naona anakuja. Na Wakenya wote na waona wakikuja. Sasa nataka niulize wewe, mnaona wapi viti zitakuwa? Hii maneno ya one term ni real. Maneno ya one term ni real. Na nikiwa Nairobi mimi naangalia mahali hata MCA mwenye sio wa one term atapitia. Kwa sababu nikihesabu wa Kenya na nikiangalia vile kunaenda, mimi sioni mahali tunaweza shindwa boss. Yeah? Sisi tunakaa tunafaa tu tukue na amani, tukue na amani, lakini hii serikali inakuja. Nasikianga wakiuliza ati kama ushawahi sikia president wa one term. Na anauliza ati nani wanashindana na yeye. Sisi tunamwambia haushindani na mtu, unashindana na Wakenya. Na hiyo kiti si ati wewe ni vile ulikuwa mzuri sana ama mwenye nguvu, ni vile Wakenya waliamua kusimama na wewe. Na saa hii Wakenya wameamua watasimama kivyao because hawatakubali watoto wao kuuliwa tena. Hawatakubali vijana wao kuitwa terrorist na kuabductiwa kwa sababu ya kufanya right yao ya demonstration. Watu wa Nairobi saa hii wanalia. Ile siku ulikuwa hapa nilikueleza Your Excellency. Hapa kwa hii mto, familia more than 20,000 Nairobi mzima, nyumba zao zimebomolewa. Wakati zilibomolewa walipewa 10,000 10,000 ati waende wakatafute mahali watahamia.